Amani iwe kwako. Khalid kamchukua farasi wake na kumnyanyua na kumuonesha ishara ili anyanyuke farasi na kumpiga miguu miwili ya kifuani, sababu farasi huko ujanja fulani ukifanya unamuinua alafu anakuvamia kwa miguu miwili ya kifua. Lakini cha ajabu kwamba yule farasi alikuwa anagoma, anaonyesha alikuwa hataki kabisa jambo hilo. Kila anavyomuelekeza farasi, farasi haelekei. Mzee acha jazba bwana. Mtume ashasema tutulie, wewe vipi tena?
إلى البيعة. النبي يقول لكم: من أحب الله فليأتي إلى البيعة تحت الشجرة.
Mtume anasema yule anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wote twende tukale kiapo chini ya mti pale, kiapo cha utii kwamba tutamnusuru mtume katika hali yoyote, lolote litakalotokea, basi sisi kufa na kupona na mtume wetu hapa, hamna mtu kukimbia.
فتحا قريبا.
Kwa hiyo mtume kaka katika hema lake, basi mmoja mmoja anafika pale na kumpa mkono mtume na kufanya bai'a ya utii, yani kiapo cha utii kwamba ewe mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi hapa, mimi na wewe kufa na kupona hapa, sikimbia akimbii mtu. Huko Khalid anaangalia pamoja na askari wenzake kwamba sijui kitu gani sasa hapo kinachofanyika, ila waliridhika kwamba hawa watu wamekuja kwa amani kwa sababu hawana silaha yoyote ile.
أقبل مفاوض آخر.
سهيل بن عمرو، يبدو أنهم
Ndipo Waislamu wakaweka kambi, wakawa wanatulia, wanaendelea na shughuli zao za kawaida, ikawa hawakuweza kufanya ibada ya hija. Lakini Makureishi wakaamua kufanya mkataba na Muhammad wa amani.
عرضت عليك شروط من قبل للاتفاق بينك وبين قريش.
Anamwambia leta sasa mkataba ambao tutakuwa tutakubaliana baina ya nyinyi Waislamu na sisi Makureishi. Ndipo Muhammad akatoa mkataba ambao wameandika Suhail ibn al-Amri pamoja na Muhammad.
ما هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا أعرف هذا. اكتب باسمك الله.
Nini bismillahirrahmanirrahim nini? Sisi hatutambui. Hebu andika bismika Allahum.
محمد رسول الله. لو شهدت أنك رسول الله
Tungekubali kwamba wewe ni Rasulullah, basi tusinge kupiga vita. Hebu futa hiyo Rasulullah,
صالح عليه محمد بن عبد الله مع سهيل بن عمرو. أليس هذا هو الأصح؟
kuonesha kwamba wao hawamkubali mtume. Hawataki eti Muhammad Rasulullah, hawataki. Wanataka pandikwe Muhammad Abdalla.
أصحابه عامهم هذا عن مكة إلى ديارهم.
مكة.
Kwa hiyo wataondoka Waislamu kutoka Maka, watarudi katika miji yao na hawatofanya hija mwaka huu.
تدخلونها وتقيمون بها ثلاثا والسيوف في أغمادها. إذا
Kwa hiyo watarudi na kutokuwa na vita yoyote, mapanga yao watayahifadhi ya kutokuwa na vita.
يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض.
Kipindi hiki ambacho tumekubaliana mkataba wa amani, watu watakaa kwa amani bila vita.
لا تغدرون بنا ونحن أيضا. وإن من أحب أن يدخل في عقد محمد
Na pia katika kipindi hiki ambacho tumeweka mkataba wa amani kwamba yoyote atakayetaka kuingia katika dini ya Muhammad ruksa.
عقد قريش دخل فيه،
Pia na atakayetaka kuingia katika dini yetu sisi Makuraishi pia vile vile hakuna matatizo yoyote.
أو آذيتم أحدا منا أو من حلفائنا نقض الصلح كله.
Hiyo ndio mkataba ambao tumekubaliana na inatakiwa tuushike wote, nyinyi baina yenu nyinyi pamoja na sisi. Kwa hiyo mtume akakubali kuwekeana mkataba ule wa amani kwamba wasipigane, wasiingiliane katika miji yao kwa vurugu na wala wasifanye mauaji hapa na pale.
نحن نحتاج إلى هذا الوقت.
سنستخدم هذا.
Huu ni muda mzuri sana, sikilizeni, ni muda mzuri sana, wala msio na wasiwasi, sababu kipindi hiki cha amani bila vita, sisi tutakuwa tukifanya mawaidha kila mji, kila nchi, kila kona, na kupata watu wengi na kuwaelekeza kuhusu dini ya Kiislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameandika barua na kuwapa hawa watu ili wazipeleke kunakohitajiwa.
ملوك العالم يدعوهم إلى الإسلام.
Hizi barua zipeleke,
عظيم الروم، إلى كسرى عظيم الفرس، إلى المقوقس عظيم القبط.
peleka Rome kwa mfalme Kisra, barua nyingine itaenda kwa mfalme Muqawqas, mfalme wa Furs, nyingine itaenda kwa mfalme wa Misri. Kwa hiyo ndipo barua hizo tatu zikaondoka na maswahaba wale watatu kwenda kuwapelekea wafalme wa nchi hizo, ili na wao wapate taarifa kwamba wanahitajiwa na wao waingie katika dini ya Kiislamu. Tayari Mtume ashaanza organize ya kimataifa, na pia vile vile akaandaa timu kwa ajili ya kuwapeleka watu katika mikoa ya karibu karibu na nchi za pembezoni pembezoni, akiwemo huyo Bilal ibn Rabaha
لأخيه ما يحب. من ذهب إلى فراش.
ameenda katika nchi ya Bahrain huko na kuwakusanya wafugaji na kuwalingania juu ya Uislamu.
الإسلام يحررنا من التعصب.
Na pia huyu kijana naye ametoka ameenda katika nchi ya Yemen huko, wameenea sasa katika nchi za jirani jirani na kuwafikishia Uislamu.
خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuumbeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana.
وقضى ربك
Na huyu naye ameenda katika nchi nyingine huko mbali, yani kwa hiyo ikawa vikundi vimetoka katika nchi mbalimbali katika kile kipindi cha amani, wengine mikoani ndani ya nchi, wengine nje ya Maka katika nchi za jirani jirani,
هما وقل لهم
kwenda kuwalingania watu na ili wapate kuingia katika dini ya Kiislamu.
الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
يقول الله تعالى: قل.
Na huyo naye pia ameenda katika nchi ya kando kando mle ya maeneo yote yaliyozunguka Maka, yote ikawa yamepatiwa mtu kwenda kuwalingania watu juu ya Uislamu.
وقال: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها، وما له في الآخرة من نصيب. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع وهو المسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله،
Sasa katika ile miji ambayo Waislamu wameenea,
راعية في بيت زوجه
po wanakutana huko na kijana anaitwa Ammar,
مال سيده، وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع.
naye pia anafika, anakutana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anakutana na mmoja katika wahadhiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, huyu ni Amr ibn al-As. Naam, Amr ibn al-As amekutana na mmoja katika wafuasi wa Mtume nje ya mji huko mbali huko. Akasema hawa vidume tumewapiga vita kule huko, wameshafika mpaka huku. Basi baada ya kupita miaka na miezi na masiku, wengine waliwahi kurudi, wengine walichelewa. Lakini baadhi ya maswahaba kama mwezi hivi, wengine miezi mitatu, wakaanza kurudi rudi wale walioenda katika mikoa mbalimbali. Lakini moja faida iliyopatikana, kijana Amr ibn al-As akaujua Uislamu huko huko katika mikoa ya nje, akaujua Uislamu. Huyu ni kijana yule ambaye aliwafuata Waislamu wa Ethiopia na kwenda kuwafanyia fitna ili wapate kurejeshwa. Na pia vile vile Khalid ibn al-Walid ambaye alikuwa komando katika jeshi la wale Makureishi, naye pia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Basi huyu bwana akawa naye amesilimu, naye huyu Khalid ibn al-Walid Ndiye aliongoza mapambano katika vita vya Uhud, ndio alikuwa kwa mbinu zake yeye ndio makafiri wakapata njia ya kuwaadhibu Waislamu.
لقد أنعم الله عليك، ولكني أرى هذا الحصير يوجع جنبك يا رسول الله. لو أذنت افترشت عباءتي.
رسول الله يأمرنا بالتقشف يا خالد، فإن النعم لا تدوم. إنه لا يملك غير عباءته هذه.
Mtume akamwambia kwamba hakuna tatizo lolote bwana, Mwenyezi Mungu anasamehe yote yaliyopita.
وعلي هذه
Na Bilali akamuuliza kwamba yaliyopita bwana Mungu hayachukui tena.
لو أذن الرب.
Basi hizi dhahabu na haya madini ya fedha yote niliyoyavaa humu mwilini mwangu bora yauzwe kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na kuwasaidia maskini. Na huu upanga wangu pia nautoa.
لقد كان سيفك على المسلمين أشد السيوف قسوة.
Huu upanga wako ulikuwa ni upanga mkali sana juu ya kuadhibu Waislamu, lakini sasa usiurejeshe, huu ni wako tu. Bilali naye anamwambia kwamba upanga huu utakuwa ni upanga sasa wa Mwenyezi Mungu katika kuadhibu tena makafiri.
كل شيء يسير على الله، فكما أنه يخرج الحياة من الموت فهو قادر أن يجعل الهزيمة نصرا. منذ عامين كنا نتوهم صلح الحديبية هزيمة لنا.
Nafasi ya ile ya amani Waislamu waliitumia katika kueneza Uislamu katika sehemu mbalimbali.
الناس. ما هذا؟
Basi ghafla unaona kama vile kaingia mtu, mara wanaona mmoja katika Waislamu ashapigwa mkuki. Kilikuwa ni kikosi kutoka Maka. Abu Sufiani bila kujali mkataba wa amani ambao ulikuwa wamewekeana, akatuma kikosi chake kwenda kuwavamia Waislamu usiku na kwenda kuwaadhibu bila makosa yoyote. Lakini wakati huo huo tayari walishawekeana mkataba wa amani. Lakini ghafla Waislamu wakiwa Madina katika msikiti wanamuona Abu Sufiani huyo kaingia. Yaani amekuja kuua noma, kana kwamba yeye ametuma askari kwenda kufanya uvamizi. Wakati huo huo wao walijiwekea mkataba kwamba hawatofanyana uvamizi wa aina yoyote. Kwa hiyo Makureshi wameshavunja mkataba wa amani baina yao na baina ya Mtume.
الله في المسجد.
Kauliza wapi Mtume? Wakamwambia Mtume yuko msikitini, kama shida naye nenda ndani. Lakini Waislamu wakaona hapana, huyu jambazi hatuwezi kumwacha akaongee na Mtume peke yake, anaweza kuwa kaja kwa sababu ya madhara.
يا محمد، قومك لم ينقضوا عهدك في الحديبية، وها أنا ذا أجيء.
Ya Muhammad, vipi sasa watu wako mbona washavunja mkataba wetu ule tuliowekeana pale Hudaibia? Vipi? Tumekubaliana tusivamiane, tusifanyane mauaji wala kusifanyike matukio yoyote yale ya kinyama. Vipi watu wako wamekuja kufanya?
الذين نقضوا عهد الحديبية لما تحملون
Vipi mbona nyinyi mnanidharau? Mimi nawaulizeni nyinyi mnanyamaza vipi? Nyinyi mmevunja mkataba.
أنا يا براء
Waislamu wanashangaa kwa sababu yeye ndio alotuma kikosi usiku kuja kuua watu pale Maka. Waislamu wakawa wamevamiwa.
بحق ما بيننا.
Leo yeye yule yule aliyetuma watu wanakuja kutukua, yeye ndio mtu wa kwanza kulalamika.
يا أبا بكر، يا عمر، يا علي، ألا من يجيرني؟
Sema yeye Abubakar, yeye Ali, mbona hamnijibu? Hamtaki kunisikiliza? Mnanidharau? Mnaniona mimi ni mpumbavu?
لأنك لا تحفظ عهدا ولا.
Ndiyo mpumbavu, kwa sababu mkataba wewe mwenyewe ndio tumeandikiana na wewe kama kiongozi,
أبو سفيان يستجدي العطف
lakini wewe mwenyewe ndio uliokuja kuvunja huo mkataba, alafu leo hii unakuja kuwasingizia Waislamu.
متغطرس العنيد.
Na hii ni kawaida, makafiri siku zote huwa hawatimizi ahadi, hupenda kuvunja mikataba waliowekeana.
كن أعرف أنك انقلبت.